Hii ni NiaMedia Television ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka katika duru za kimataifa. Taarifa hii inatoka huko nchini India ambayo inasema kwamba polisi mmoja akamatwa kwa kosa la kumbaka msichana aliyebakwa na kundi la watu wengine. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba msichana mwenye umri wa miaka 13 anayedaiwa kubakwa na wanaume wanne huko nchini India anadaiwa kubakwa tena na askari polisi wakati alipokwenda kuomba msaada wa polisi na kuripoti shambulio la kwanza. Mamlaka ya jimbo la Uttar Pradesh huko nchini India ilithibitisha kwamba polisi huyo alikamatwa na kutokana na kitendo chake hicho kilichozua taharuki nchini India, huku watu wengi wakishutumu polisi kwa kusaidia kuendeleza utamaduni wa ukatili wa kijinsia. Aidha, wanaume wanne wamekamatwa kwa madai ya kumteka nyara binti huyo na kumbaka mnamo mwezi Aprili, ambapo inadaiwa kwamba walimpeleka katika jimbo la jirani la Madhya Pradesh ambako alibakwa mfululizo na kuhifadhiwa kwa siku 4. Ofisi ya Kitaifa ya Rekodi za Uhalifu nchini India inasema kwamba kuna zaidi ya kesi 28,000 za madai ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto nchini humo, ambapo kwa mwaka 2020 pekee, lakini wanaharakati wanaamini kwamba idadi halisi ni kubwa kuliko inavyodhaniwa. Kumekuwa kuna kadhia mbaya ya vitendo vya ubakaji na ukatili dhidi ya wanawake nchini India kwa zaidi ya miongo kadhaa, hali ambayo imekuwa ikipelekea kuwa na taharuki katika jamii za nchi hiyo, hata rekodi mbaya za unyanyasaji wa kijinsia kuwa zinaleta picha mbaya katika jamii ya kimataifa kutoka huko nchini India. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.